Ingia ndani ya Lizaya Baba. Billy Na imetua ndani ya Lizaya Baba, na leo hii niko na mchizi mmoja ambaye ametoka Mombasa na t-shirt moja, kiatu kimoja, hakuwa na boxer, hakuwa na vest, lakini sasa hivi is the highest paid comedian hapa hivi Nairobi. Thanks to Lizaya Baba kuweza kutupatia eneo kama hili kuweza kupiga shooting ya Billy Na, wanasema shave like a boss. Hebu nifuate tukutane na Shugaboy, Sugar Bwizi. Vijana ameng'ara.
Mambo madogo.
Eh?
Mambo madogo haya. Naitwa wazee wa kumechi.
Eh?
Mimi Mdigo bwana, kuna ni kabila inajulikana kwa kumechi kama Wadigo.
Eh?
Na mechi unaona nimemechi saa na t-shirt na juice na biscuit.
Na juice yenyewe umeimechi. Eh?
Nikamechi tissue na soksi na jinsi, unaelewa?
Eh? Eh? Eh?
Nikamechi kiatu na
Ngozi. Karibu bosi wangu Shugaboy, Sugar Bwizi. Huyu mchizi akija Nairobi, nafahamishwa alikuja na t-shirt moja na trouser moja. Kiatu sijui kama alikuwa nacho la. Kaka ni aje bwana?
Nzuri sana.
Harakati zinakwenda vipi bro?
Ah, mambo yani mishemishe mazuri, yani nashukuru alhamdulillah sasa hivi.
Eh? The highest paid.
Radio personality in Kenya. Na yani unajua nikiongea hivyo si ati kuna floss, ni just to inspire a generation. Yeah.
Siku floss.
Not flossing per se.
Eh.
Yeah.
Kaka, ukija Nairobi mara kwanza uliingiaje ingiaje?
Ah, venye ulikuwa umesema tu hivyo kwamba sijui umeipata wapi hiyo story, lakini ni ukweli. Lakini haikuwa moja as such, zilikuwa mbili kwa sababu moja nimevaa, nyingine nimebeba kwa bagi.
Mojo.
Yaani zilikuwa t-shirt mbili, jeans mbili, one pair of shoes.
Eh.
Yaani moja iko kwa bagi, jeans moja iko kwa bagi na zile ambazo nimevaa na kiatu. Hivyo.
Ulikuwa na boxer?
Eh, baba sasa.
Eh?
Kumbe hapo maswali ya hivyo.
Eh. Hebu niambie life ndani ya Kibera ilikuwaje na ilikuwa unawaza kufanya mambo gani na nini haswa kilikuleta Nairobi?
Ah, Nairobi kwanza tulikuja na ndugu yangu mwingine anaitwa Juma Shibe. Tulikuwa tumeparticipate katika ni kama festival fulani ni ya youth out of school. Tukaparticipate katika so many categories, lakini to cut the story short, ile ya category ya comedy ikawa tumeshinda mimi na yeye kwenye ile group yote.
Juma Shibe huyo.
Tukaambiwa tunapata chance ya kuingia Churchill Academy, kitu kama hicho. Ndio tukakuja Nairobi, ndio kwa sababu ya kufika Nairobi. Ah, Kibera sasa, kueleza sasa Kibera, unajua nimekuja Nairobi, kwa hivyo mahali ambapo unaweza kaa, mjomba wangu alipeleka Kibera kwa family friend, kakaa pale alafu kaenda kukaa kwangu. By the way, watu wa Kibera ndio walinipatia jina la Maji Moto. Ile my name Maji Moto.
Ile ambayo uliingia nayo kwenye Churchill Live.
Nilipewa Kibera. Kwa sababu unaona Kibera, unajua unapewa nyumba lakini choo bafu ni wewe mwenyewe.
Ah ah. Na
True story, mahali mambo nilikuwa nakuwa. Unajua watu wanaenda kule sana sana ni vyoo vya kule ni vile ambavyo vimetengenezwa na Waiguru, vile vya NYS. Vile ambavyo unaenda kulipa 10, 20 bob, uoge labda bafu nini nini.
Ndio ingie.
Lakini nyumba ni yako, nyumba ni ya mabati ile. Alafu ni ghorofa na ni ya mabati. Ukinyesha hufai kugusa bati na kupiga shoti.
Kwa nini? Ah.
Alafu ile mahali nilikuwa naishi, by the true story, hatukuwa ati na switch.
Eh.
Kuwasha taa ilikuwa ni North Pole, South Pole, zile waya tunajikusha.
Ah.
Oh, si waya zinawasha ni unlike poles.
Eh.
Daylight. Ulisoma physics.
Hapo uongo bro.
Nakoroga. Hujui?
Hiyo uongo.
Unlike poles, north. Unaona zile waya mbili?
Eh.
Kuna ya red na ya yellow.
Ile ni
Katoe switch yako ya kangu moja moja. Kuna red na yellow ukisikunisha inawaka.
Eh. Moto unawaka.
Kwa hivyo ukiharibika switch yako home hata usinini.
Ni kuunganisha.
Ni North Pole. North Pole ni yellow, South Pole ni red.
Ah ah. Ni neutral na live bro.
Oh.
So yani ukigusa bati tu hivi short.
Unapigwa shoti, unaona. Sasa unaona wakati tulikuwa tunaenda kuoga, mahali unalipa 10 bob unaoga maji baridi, alafu 20 bob unaoga maji moto.
Maji moto. Aha.
Sasa mimi nilikuwa nilikuwa nimetoka Mombasa, ile baridi inanipiga, alafu nilikuja tena kama hizi baridi baridi. Ile sasa nikienda pale kuna bafu number 4. Zilikuwa 8 zile, lakini number 4 ndio ilikuwa peke yake kuna hot shower hivi.
Maji moto.
Sasa nikifika pale hata kama kuna mtu ni lazima nimsubiri niingie ile siwezi ile nyingine. Mpaka ule mwenyewe alikuwa pale, alikuwa akifika tu, Kosti amefika we, number 4 harakisha.
Eh. Eh.
Kosti maji moto yuko. Kosti walikuwa wanaita hivyo, Kosti maji moto, Kosti maji moto.
Eh.
Hapo ndio hilo jina maji moto likatokea pale.
Likaja. Nafahamishwa kwamba ulikuwa unapenda sana maisha ya Kibera pale. Nini kilifanya ukapenda ile maisha?
Yaani unaona ile uwiano. Unajua Mombasa pia mahali nilikuwa nimetoka bado niseme ni Uswahilini. Nilikuwa nimetoka Kwale. Watu sasa tusema Mombasa lakini kwetu ni Kwale. Kuna ule uwiano. Unajua ukiamka, umeona caretaker juzi amelipeleka Yani unajua zile story, yani unasikia fiti ile life pale unaenjoy, alafu maboys nini mnaingiliana vizuri yani.
Harakati tu yani nini? Naam. Naam.
Unajua sasa hivi kila mtu ukienda huko mahali ambapo nakaa kitchen, yani unajua mimi nakaa third floor, kitchen yangu iko ground floor, niko na garden kubwa sasa hivi na floors, lakini kitambo nilikuwa kitchen yangu naiona nini Lakini sasa hivi oh, mara lazima nataka kuosha uso lazima niende mpaka kwa swimming pool.
Ushuke chini nini?
Surely. Kitambo nilikuwa kama ni uso tu, nikiamka kwa kitanda tu kopo langu lilikuwa
Osha uso. Kaka, kuna shule unasoma, ulisoma, huo unaita Mtako Mtako Primary. Ndugu yangu, ni shule ya kweli ama ni ya kubuni?
Kaka sasa nikisema hizi nitachoma brand. Hapa lakini useme ukweli kwenye Bili na
Lazima useme kweli tu.
ni tuseme ni katika ile kusema kweli ingekuwa iko ile shule ingekuwa umesikia hata labda anaitwa nani Magoha ameisema labda lakini ile ni jina tu la kubuni la kuentertain. Yani nikikwambia nimesoma Mtako Mtako mwenyewe unaweza tamani yani. So it's like a virtual school that I created, yani ile for the sake of entertainment kwamba kulienda hivi na hivi na hivi, lakini real life bana, buku lipo. Nasoma shule za maana sana mimi.
For real yani. Wewe, mwalimu wako wa nursery bado namkumbuka ati. Nani?
Madam Kanzere.
Wamkumbukia nini yani kitu cha maana sana?
Alikuwa anafundisha Kiswahili, Kizungu na Kidigo. Sasa tulikuwa tunaelewa sana. Yaani zile ulikuwa unaelewa rahisi yani.
Yaani Kidigo chaja, Kizungu mna combine zote yani.
Si ndio? Kasava, muhogo, manga. Yaani unaelewa mpaka mwenyewe unashika. Unaelewa? Teacher, mwalimu, mwalimu yule. Yaani mpaka mwenyewe unashika, anakufundisha Kizungu, Kiswahili na Kidigo.
Yaani sasa combine zote yani.
Zote yani, kwa hivyo unashika vitu vingi na unajua kwenye nursery mnafundishwa na mamelodi, kuimba imba. Yaani alikuwa yule mtu sana.
Naam.
Ndio maana mpaka leo nampenda sana. Alafu kitu kibaya kikaja, nikatongoza mtoto wake.
Hapo hapo shule ya chekechea ama baadaye?
Baadaye.
Maana yake kaka Shugaboy, umekuja Churchill Maji Moto, ghafla miguu ukapotea kwenye Churchill, tujui sababu nini, ukaingia kwenye radio Maisha, sio? Ambapo ukaanza kujiita Shugaboy. Kwa nini ulianza kujiita Shugaboy instead of Maji Moto?
Kujiita unajua majina yangu yote by the way, ile ukweli mengi ni ya kwamba ni watu walinipatia. Shugaboy nilisema tu redioni watu wakalipenda, lakini nilikuwa tayari nishapewa lile jina. Lile jina la Shugaboy nilipewa na ndugu zangu wa huko Kwale kwetu sasa. Unaona sasa baada ya kuingia Churchill Show inaitwa Maji Moto. Nilikuwa hustler hapo, alafu nishaanza kupata vijipesa pesa. Sasa nikienda nyumbani kule naambiwa, unajua venye wewe unajua maisha yetu. Ile mama nkuona mama wa Kiswahili, jamani baba wafanya vizuri, watu kuona hapa sisi kwenye TV.
Naam.
Wenzako hapa kuvuta bangi tu. Aina atakusifu mwisho wa siku kwambia, chai ishaibandika huko nyumbani. Mkate ndo huu lakini sukari baba.
Sina sukari.
Watoa mfukoni shilingi 100 mama, nunulia kina Abdalla sukari.
Shika.
Mwingine atakuja, ile leso basi nalipa 800 bado 100 tu mama. Shika na hii.
Naam.
Sasa ikawa ile akili ya kwamba wale marafiki zangu wananiambia, wewe unajua ukiwa mama mkubwa unasaidia vijana wadogo unaitwa sugar mami.
Kweli.
Wewe ukiwa baba mkubwa una sponsor wasichana wadogo unaitwa sugar daddy.
Sugar daddy, naam.
Sasa mimi kijana nasaidia wale wa mama, sasa ndo nawaachia achia achia.
So ulikuwa una sponsor yani.
Wakaniambia wewe sugar boy. Wakaanza kuniita hivyo sugar boy, sugar boy, sugar boy.
Nikashika.
Ikashika hivyo sasa kuingia redio nikamwambia mimi naitwa Maji Moto Shugaboy. Sasa pale Anton DM wakati huo ndio programs controller na head of radio wangu Tom Japani, by the way. Wacha nkulambe salute kwako sana.
Salute.
Cheza kama wewe, ongeza zero tu hapo kwa salary. Moja tu from 10 million mpaka 100 million.
Baba TJ mwenyewe.
Yeye mwenyewe pia akaniambia, hey, by the way, hii Shugaboy inakaa more sweet in radio than Maji Moto.
Than Maji Moto.
Kwa sababu pia walikuwa na uelewa wa radio ni magwiji wajua.
Naam, naam, naam.
Na niko na by the way it's working.
Ukafanya, sio? Ulivyoingia radio, ulifanya kazi na Lynda Oriaso. Hebu nieleze, how was it working with Lynda Oriaso? Kwa sababu sasa hivi boss wetu na venye anatupeleka na inakaa pia alikuwa no nonsense lady, sio? Ukianza kufanya kazi naye, hebu niambie environment ilikuwaje kazi yenu naye?
Lynda Oriaso wajua ni watu wanaitwa, wazungu wanaita perfectionists.
Perfectionist.
That's my word, man. Yani mtu yule perfectionist, unaelewa? Sasa yani unajua na ni ule mreal, unaelewa? Sasa Alinifunza vitu vingi na akanifunza yani ku act kama kuwa mreal ukweli kwanza. Anataka tukue perfect. Unaelewa? Si ati kwamba we are doing hii haiwezi lakini twende nayo tu hivyo hivyo. It has to be good ndio twende nayo.
Twende nayo
Yaani kuwe perfect, kuwe imefika pale imeweza. Ni kwa mfano kama ni property wrong number lazima ikuwe ni ile. Jana imekuwa kali, kwa hivyo hatushuki chini.
ya class to maintain.
Lazima tuende ikuwe perfect vile vile, unaona? Na akisema ni hivi ni hivi ni twende tayari hivyo. Alafu bado pia Lynda Oriaso ni yule kama unajua mimi nilikuwa mgeni kwa radio.
Naam.
Kama alikuwa kama mwalimu wangu, unaona. Kuniambia kwamba kitu kama hiki unafaa kusema hewani, hii ndio fai kusema hewani, kesho badilika hivi, twende hivi.
Hichi ufai kusema.
Yaani namshukuru sana.
Bosi wangu, mara kwanza redioni, mafans huwa hawakubali, wanatusi nini na nini. Mara kwanza redioni, najua bila shaka ulikuwa na ile backlash watu kwenye social media kuongea mbani na nini. Hebu nieleze, pengine ulipatana na kitu kama hicho na nini haswa kilikuuma sana kuhusiana na feedback ya mafans?
Kitu ambacho kiliniuma hata hao watu imagine, yani iliniuma mpaka wale watu walikuwa wanaongea hiyo kitu kibaya yani kwenye hizo matwitter ni nini, wengi niliwashika majina. Unaelewa? Tuliingia ile show ilikuwa inaitwa Maisha Jioni. Ilikuwa inafanya na mapresenter wawili na walikuwa wanoma, ilikuwa juu yani tayari wakali sana.
Naam, naam.
Alafu wakatoka wote for once na haikukaa hata mwezi, hata wiki haikuisha by the way.
Kaingia.
Tukaingia tayari, unaelewa?
Wewe na Linda sasa.
Na Linda. Hashtag inatumika ni gani? Maisha Jioni.
Jioni. Naam.
Kwanza ikageuzwa hashtag Maisha Chooni.
Ikaitwaje?
You can imagine. Alafu sasa zote wajua Linda wamemsikiza QFM, wamemsikiza sijui wapi, wanamjua ni renowned.
Naam, naam, naam. Naam.
Mimi hata ndio nimeingia.
Haujulikani. Ndio umetoka Chocolate City hapa yani.
Omboa huyo beach boy umemtoa wapi? Sarudi kwa Kageme Mnazi. Yaani unaelewa matusi kwa matusi hapa na sijui bring back who. Nini nini yani. Wataja wale walio retweet vibaya, wewe unajua.
Wataje, wataje.
Steve Mariga. Kuna Steve Mariga, anaitwa nani, Meya wa Kitengela, sijui Mtomo huyo.
Naam.
Florence Makafena yetu. Wale unajua nimeshika paka majina yani wote hao.
Naam, naam, naam. Na zaidi mashabiki mbaya.
Sasa bila Shugaboy show haibambi. Shame on you.
Sasa hivi unapiga show na Mwashumbe, Emmanuel Mwashumbe. Kufanya kazi na Mwashumbe inakuwaje sasa hivi?
Very sweet. Very interesting. Yaani hiyo sisemi kwa sababu labda si msinishuku mkasema ni Bundesliga kwa cheza chama chengine. Lakini unajua sasa Linda was nice bado. Alafu Mwashumbe sasa inakuwa ni ile kiboys, unajua kuna ile kwamba tunaongea na yeye tu kiboys yani. Alafu after hapo unajua Linda ni mwokovu, haikuwa ati naweza mwambia Linda twende zetu 254 bana, ama Linda twende zetu wapi smoke tukapiga, ama leo ninakuja bana na hiki tuwashe.
Naam.
Yeye hakuwa na hiyo. Lakini sasa Mwashumbe tofauti yake ni kwamba ni yule msee ananionyesha viwanja. By the way, Mwashumbe very very rough.
Amekufundisha mambo mengi sana. Juzi nawasikia hewani alifundisha mambo mengi sana kuhusiana sijui mwanamke akiwa na mimba pia ndio sijui ako na nini yani.
Ehe, alifundisha hiyo, akanifundisha kwamba pete ya msichana ya mwanamke akiolewa pete inavaliwa tu kwa kidole. Kwa hivyo usiogope mwenye ameolewa, pete iko kwa kidole, haijavalishwa kwengine. Unaweza endelea.
Advice mbaya sana hiyo.
Yaani mbaya mbaya.
Kaka, madai ambayo anachipuka mengine ni kwamba kabla muingie kwa show kila siku lazima mwashe kindukulu ndugu yangu. Wewe na Mwashumbe lazima mwashe kindukulu ndio muingie kwenye show.
Nje show. Yaani hapo yani ni madai vile umesema ukweli yani. Lakini usijaribu no way yani.
Amwashi kitu bro.
Hakuna. Lazima unajua pale inahitaji tu sober mind yani. Unaelewa? Unajua ukiwasha unakuwa high, una think yani vitu zingine ambazo hazipo, unaelewa? Wenye wewe ushasikia watu wengi ambao wanachoma nini. Pale yani naweza kuambia mara nyingi yani ni akili zetu za kuzaliwa na nini. Hakuna chochote I can swear yani. Hatuvuti kitu wala hatukunywi kitu, hatuonji lolote yani. Huwa ni sisi vile tulivyo.
Yaani unatoka nyumbani jinsi ulivyo, unaingia pale unapiga.
Kwanza yani kama kuna kitu tunafanya huwa ni kutia dua. Yeye anaomba Kikatoliki, mimi ni Muislamu naomba Kiislamu. Na tunaomba tu yani show iflow vizuri, Mungu akuwe na sisi kwa hiyo masaa yote manne.
So hiyo kuwasha kindukulu ni madai tu ambapo hayapo.
Kuwasha kidukulu. Okay, kwa sababu labda venye sisi huongea zile story unajua, lakini hatuwashi. Hakuna hata
Na pengine outside job do you use?
kusmoke nini? No. I don't smoke. I don't.
You don't.
I don't.
So ni madai tu.
Ni madai, I don't smoke.
Are you sure, bro?
Director anacheka. I don't smoke.
Kaka, wakati ambapo umeingia Radio Maisha ulikuwa tu hustler wa kawaida na kadhalika. Sasa hivi unaendesha gari ndugu yangu. Unajua? Hebu nieleze like maisha unaonaje sasa hivi? Mpaka sasa hivi unaendesha, ulikuwa unakuja ukipanda matatu, lakini sasa unaendesha gari lako wewe mwenyewe kama Shugaboy, na ni fani ambayo umeifanya na kufanya unaendesha gari sasa hivi. Unaweza kueleza vipi story kama hiyo?
Kwanza ni glory to God. Alafu pia kuongezea hapo ni kwamba unaona hiyo gari in my extended family. Extended ile ya uncle, auntie, nini nini wale wote. Ni mimi na baba yangu mdogo wenye gari. Tena huyo baba yangu mdogo yeye ana pick up KZX. Chaka chaka yangu ndio kali, unaelewa? Sasa katika familia yangu it's like any achievement kubwa kwangu.
In your extended family.
Extended family. Unaona? Baba yangu anajulikana na jina langu. Mjomba wangu anajulikana, yani anaambiwa yule mjomba wake Shugaboy. Ambayo inafaa mimi naambiwa yule ni mtoto wa nani, lakini hawajulikana na langu, unaelewa? Yaani ni kushukuru sana Mungu, yani by the way. Alibariki.
Ushaingia nalo mtaani gari?
Mara kadhaa. Wewe mimi ni mdigo bwana, usiweze endesha gari bila liende litengezwe tengezwe.
By the way, katika harakati ya kutengeza gari, umeona kwamba ulipolinunua uliingia nalo Digo, likachinjiwa mbuzi pale gari na nini, matambiko tambiko, hebu tueleze kwa story hiyo.
Si matambiko ya kishirikina, hapana. Ni kama kidini, unaelewa? Si hata mtu akijenga nyumba kwetu, si gari peke yake. Ukijenga nyumba, shehe anakuja na tia dua. Ukioa mke mpya labda vile, shehe anakuja na bariki kile. Ukipata mtoto labda, shehe atakuja pale tupige ile dua.
Naam.
The same kama hilo gari nilipata vile, alafu la kwanza kabisa ilikuwa pia ni tunatoa ile husda ile nuksi nuksi, unajua lile linatembea barabarani kila mtu analiona, hujui ana jicho gani ana jicho gani.
Kwenye extended family yani.
Sasa ni shehe anaomba pale.
So lilichinjiwa mbuzi.
Hapana. Katika okay, kuna wale ambao uchinja, lakini mimi sikuchinja. Mimi niliona hapo hapana, hii kweli.
Ile dua tu tayari.
Dua tu peke yake pale na vitu kadhaa ambavyo vinatumika kusoma soma nini nini, hilo lenyewe labda alishikwe vile na shehe amwage vitu baraka, labda mfano maji ameombea ama nini amekiombea, tumwagie mwagie pale, vitu kama hivyo tu.
Kuna programu mpya sasa hivi umeanza wewe na Hassan Umar, Habari za News. What is it all about?
Habari za news naweza sema ni kama a comedy satire show. Hiyo inaingiliana satire show.
Inaingiliana comedy satire show inaingiliana sana.
Ni hizi news ambazo unazisikia every day, labda ambazo zina trending topics vile ambavyo vinatokea every day, lakini tunakuja na kama flip side yake.
Naam.
Tunakupatia our thinking ni nini pia na pia fun in it, unaona. Tunasema tu labda Waiguru amekuwa impeached. Sasa sisi tunakuja na angle nyingine kuongelea hivyo, tukia fun about it nini nini, vitu kama hiyo. It's a very fun show by the way, every Friday ndani ya KTN Home 10 p.m.
10 p.m.
10 p.m.
kila Friday. Kaka, during your free time huwa unafanya nini?
Free time yangu sana sana ni nafanya vitu vingi, lakini cha msingi ambacho mimi napenda sana kufanya when I'm free ni kuchill na wanangu, yani kurelax tu pale tukipiga story, labda kushare drink or so. So it's not bad.
Kuambua.
Kuambua once a while base pale nini nini, once a while pia na wanangu tu ile, na kama tumeamua kustroll either tumpige ki road trip kidogo kidogo ile, na pia of course I'm young and I'm a Nairobian right now. I like banging, man. You know. We turn up, we turn up.
What do you mean? What do you mean by banging?
Banging, yani
What do you, yani club ama?
wajua wanaitwa bad boys. Unaona bad boys don't dance, they bang. Unaona wale ma cool kids.
What is that?
Ma cool kids wata dance, ma slide nini nini, we boogie. Unaelewa? Unaelewa? Wale ma cool kids wako hizo ma slide nini wakati mauno, lakini sisi ma good boys, we just boogie. You know? They say rolling, they JJ, the
Riding, daddy,
hivyo, we just boogie, man.
Kaka, hauna demu, hatujakuona na demu, hatujajua hauna mke, hatujui demu wako ni nani, bosi wangu una date nani?
Mimi na tuseme date pesa sasa hivi. Sure. Date pesa yani. Unajua kuna mtu aliniambia if you go for the money The ladies will come.
Hela.
But if you go for the ladies, the money shall go.
Wewe.
Sasa na dating man atafuta pesa, unaona haya mengine atakuja tu atajileta.
So you are dating money.
Sasa hivi yani nikikwambia nafungua DM hapa, unaweza kimbia, imefurika, nataka.
Wako wengi tu yani. Kienyeji broiler ambao unapenda?
Bwana we, mambo huko kienyeji tuteseka navyo huko, tuanze kusumbuana na mifupa. Kitu rahisi rahisi yani.
Broiler.
Haufukuzani na watu hata kuchinja yani.
Yaani ikiingia
Tata ushamshika tayari, shingo shakata. Napenda sana broiler.
nono spring chicken ama
Number one, my one only rule. Sichagui, sibagui, atakayezika simjui. Chochote chenye kina miguu miwili na kinapumua na kinatembea, pita nayo.
Na kina shingo.
Hiyo haina parental guidance.
Ubagui, uchagui. Unapenda kulala upande gani wa kitanda kaka? Mwisho, katikati ama huku huku?
Kwa kitanda mimi naona nalala kila mahali. Yaani sina side specific ati naweza kuambia hapa hapa. Wajua mimi ni ule mtu kwa kitanda huwa mara nyingi nikienda kwa bedi najipata bado nitakuwa kwa simu yule. Nitajipata ni nini sana, naweza kuenda tu kwa simu kukuta tegemea kukuta huku na chat, alafu nijipate tu simu imeanguka hivyo na ndio nimelala.
Mpaka asubuhi.
Unaona? Nimeamka mpaka asubuhi. Sometimes hata najipata hata kwa sofa tu. Kwa simu ni nini na ndio nimelala hivyo. Mimi ni mtu wa hivyo. Yaani mara nyingi utanipata mostly naweza kuwa si post kitu, lakini nataka sana kujua what's going on, kitu gani kinaendelea nini, kuangalia lot of things, music, comedies, dramas, kuji-update tu na lot of information.
Naam. So yani uko hapo yani. Are you sure you're not watching pornography?
Once a while. As in, unajua sasa ni vitu ambavyo hutaviepuka kwa sababu niko kwa groups. Niko kwa group, labda group hiyo iko na Sana Omari, iko na Clemo, iko na Mwashumbe, iko na Mbaruk. So unajua lazima itatumwa porno. Utaangalia. Unacheki.
Itabidi utaicheki tu.
Utaicheki tu. Sasa mimi naweza sema once a while nipitia. Kipita mbele yangu ya macho yangu nitaangalia. Lakini si ati nitaenda ni Google basi pornography hapana.
Lakini inapita tu kwa group hivi unaangalia.
Unaangalia tu.
Nini ambao unaweza kubali kukaa nao the whole day bila kufanya? Kuoga ama kupiga mswaki?
Akupiga kuoga.
Hiyo unaweza kaa bila, lakini mswaki fresh lazima.
Kuoga. Si ati kwamba naweza kaa bila, nishawahi kaa bila na bado mimi naweza kaa bila mpaka leo.
Leo.
Leo umeoga siku hizi yani wasafi.
Wasafi Classic baby.
Siku hizi bana kule kwetu asema anavuta ukuta tu maji kana kage. Yaani ile switch unajua venye shawa hiyo. Sasa sema huko bali huko hoja inaitwa Ali jina lao. Bali unavuta ukuta maji kana mweka genye, yaani unagusa ukuta maji yanamwaika.
Maji. Nakumbuka ile kitabu kwamba mzungu na maji kutoka Darieni. Wambo ujifungiwe na Lynda Oriaso na Ann Njogu. Utachagua nani na kwa nini?
Hapo ndio swali lako sijalipata vizuri.
Ufungiwe na kwa room na mmoja kati ya Lynda Oriaso na Ann Njogu.
Nikae nao tu tupige story.
Mmoja wao uchague mmoja. Ufungiwe naye kwa room ama upate naye kwa island. Utachagua nani na kwa nini?
Tupend tu yani. Mimi naweza chukua Lynda Oriaso.
Kisa.
Kwanza tuko na vibe tayari na yeye, alafu pili pia just to teach a lesson. Unajua Lynda Oriaso anajifanya yule me I'm that unajua yale career woman. Lakini tamwambia mimi na wewe.
Tuko hapa. Somo ndio hili.
So unajua ile una dictate ukiwa wewe na yeye, mimi tufungiwa, hakuna kupiga kelele mimi na yeye. Sasa ni teacher lesson ile kwamba huo career woman sijui I'm sure urudi chini kidogo.
Maze, shukrani sana bro Shugaboy kuweza kuongea nasi leo hii katika Billy Na. Shukrani za dhati kwa Lizaya Baba, wanasema shave like a boss. By the way, inabidi tunyolewe kiasi kaka, sio?
Kwa mpigo yani kiasi.
Hebu tunyolewe kiasi bwana hivi. Otherwise imekuwa real sana na Shugaboy, Sugar Bwizi, Billy na Shugaboy. Until next time maze, tuonane tena. Billy Na inaishia Kisumu sasa hivi kuweza kukutana na gavana wa Kisumu pale Anyang' Nyong'o. Tuweze kuongea mawili matatu katika Billy Na. And I'm out bro.